Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, leo tuna ndoto. Kuna mtumishi hapa katutumia na anasema hivi kwamba shalom pastor, na nikaota na mimi niliota mnyama amekatwa miguu ya mbele na ya nyuma, halafu yuko hai, na nikaona kuna watu wanamlazimisha atembee hivyo hivyo. Maana yake nini? Kuota mnyama anakatwa miguu halafu analazimishwa atembee, ina maana kuna maadui wanakuwa wanalenga kukuharibia maisha, lakini bado hawaachi kukulazimisha na kukuumiza. Nikiwa na maana gani? Ukiota ndoto mnyama anakatwa miguu, ina maana ni ishara ya vikwazo, mateso, vizuizi, changamoto, kwamba kwenye safari yako ya maisha kuna watu wameshajipanga kuharibu safari, kwa sababu miguu huwa ni ishara ya kitu kinachoweza kukuvusha, ina maana ni ishara ya hatua kubwa kwenye maisha yako. Sasa unapokuwa umekatwa miguu, ina maana hauwezi ukapiga hatua kwenda mbele, kwenda nyuma, au kwenda au kufanya chochote, lakini uko hai, ina maana kwamba ni adui ambaye yupo, unamwona ni kama yuko upande wako, lakini ni mtu ambaye ni adui anayelenga kukuumiza. Kulazimishwa kufanya kitu kwenye ndoto inamaanisha kwamba kuna watu wanaokutendea ubaya, lakini hao hao wanajifanya kukushauri mambo ambayo unaweza uhisi kama ni mazuri, lakini kumbe wanataka kukuangamiza, wanataka kukuangusha, wanataka kukupoteza, wanataka kukuumiza na kukufanya ujute maisha yako yote. Kwa hiyo unachotakiwa ni kujifunza kuwa makini na watu wanaokuzunguka, lakini pia kuwa makini na watu unaowaweka kwenye maisha yako. Inawezekana hao hao ndo wawe ni chanzo cha kizuizi. Wewe unawaona ni watu sahihi, unaona ni watu wazuri, unaona wako karibu, unaona kama wanakusapoti fulani, lakini wao wanachokilenga ni kutaka kukuangusha na kukuangamiza, kwa sababu umeshakatwa miguu, alafu yule yule mtu anakulazimisha utembee, ina maana ni kutaka kukuumiza juu ya kuumiza. Mfano, upo unavuja damu na umekatwa miguu. Sasa kutembea na kubaki pale pale ni nini bora? Bora ubaki pale pale, lakini kutembea pia ni maumivu juu ya maumivu. Kwa hiyo unachotakiwa leo, anza kuchunguza safari yako ya maisha, lakini pia jifunze kuwa karibu na Mungu ili wale maadui wanaokuwa wanalenga kukukata safari yako ya maisha na kukukatisha safari yako ya maisha wasiweze kupiga hatua ya kuja kukuumiza, na Mungu ili akutetee kutoka kwenye mikono ya watu wabaya. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.